Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ahmaduka rabbi wa asta'inuk wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammad wa ba'd. Ndugu wasikilizaji, tukiwa katika barnamij ya Ifahamu Dini Yako, na kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim, an Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhuma qala anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia Mwenyezi Mungu anapomtakia mja wake kheri humfahamisha katika dini, na kila mtu yaitaka kheri kama hiyo ya kuifahamu dini yake, na ndiyo barnamiji yetu tunayoita Ifahamu Dini Yako. Ndugu Waislamu, leo tutazungumzia masala ya alwashm. Alwashmi kwa lugha inayofahamika ni kujichora tatoo. Ni hukumu gani inayozungumzia kuhusu kujichora tatoo? Rai ziliyoko katika masala kama haya ni rai nne. Rai nne? Naam, ni rai nne. Mbona tunaijua sisi ni rai moja tu ambayo iliyoenea kwa mashekh na hatuambiwi rai nyingine? Basi leo nimekuandalia rai nne kutoka kwa wanavyuoni wetu wa Kiislamu wanaozungumzia masala ya alwashmi, ambao ni kujichora tatoo katika mwili. Na tatoo mwanadamu hujichora kwenye mwili, ikiwa ni maandishi, ikiwa ni picha, hujichora kwenye mwili kwa kutumia zile mashini, ambao mashini zenyewe kuna sheda mashini na laina mashini, hutiwa sindano ndani, alafu kukatiwa na wino ndani ya zile sindano, alafu mtu akachorwa ule mchoro anaotaka yeye katika mwili wake. Haya ndio maswala tutakayozungumzia leo. Rai ya kwanza ni rai ambayo kwamba inayojulikana na iliyoenea, na imeenea hii rai, utafikiria kwamba ndiyo dini, lakini la, si dini. Hiyo ni rai ya wanazuoni, ni ufahamu wa wanazuoni. Hata hizo rai tatu ambazo nikiongezea na hii itakuwa ni nne, zote ni ufahamu wa wanavyuoni, sio kwamba ni dini. Rai ya kwanza inasema ni rai ya Jamhurul Fuqaha. Jamhurul Fuqaha wao wanasema kwamba yahrumu mutlaqan sawaa kana lirijali au linnisa. Jamhurul Fuqaha katika masala ya tatoo wao wanasema ni haramu mutlaqan sawaa kana lirijali au linnisai, iwe ni kwa mume ama kwa mke. Mke kujichora tatoo ni haramu, na mwanamume kujichora tatoo ni haramu. Wanaosema hivyo ni kina nani? Ni Jamhurul Fuqaha. Na dalili yao ni nini mpaka wakasema hivyo? Dalili yao ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema la'ana Allahu alwashimati walmustawshimat. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kwamba Mwenyezi Mungu amemlaani mwanamke mwenye kuchora tatoo na yule mwenye mwanamke ambaye kwamba anayetaka kuchora tatoo. Kwa hivyo mke mwenye kuchora tatoo na yule mwenye kuchorwa Mwenyezi Mungu amewalani kutokana na hadithi hii. Ndio jamhuru fuqaha wakasema kwamba ni haramu kuchora tatoo mutlaqan. Wao wasema ni mutlaqan, kwamba ni mume haruhusiwi na mke naye haruhusiwi. Lakini sasa hapa hadithi imekuja kwa dhamiri ya kike kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwanamke ndo alolaaniwa na Mwenyezi Mungu mwenye kuchora tatoo, mwanamke na mwenye kuchora tatoo naye amelaniwa. Mume hakutajwa hapa. Kwa nini iwe haramu kwa wote? Jamhuru fuqaha wasema la, ni haramu kwa wote wawili. Innama nisau shaqaiqur rijal, wanaume ndugu zao ni wanawake ndugu zao ni wanaume, kwa hivyo ni wote. Hukumu hii kwa kumetajwa wanawake, la, wamechanganywa pia na wanaume wamo katika hiyo hukumu. Hii ni rai ya jamhurul fuqaha, wasema kwamba kuchora tatoo wao ni haramu. Twende rai ya pili, ambao ni rai pengine wengi wenu hamujisikia rai kama hiyo. Rai ya pili ilitolewa na Nana Aisha Ummul Mu'minin radhiyallahu anha, na ikatolewa rai kama hiyo hiyo na mwanachuoni mkubwa ambaye anaitwa Imamu Adawi, ambaye alotoka katika chuo cha Imamu Malik, na ni kauli pia katika baadhi ya wanavyuoni waliotoka katika chuo cha Imamu Malik. Wanasema nini kwenye rai yao hii? Wanasema kwamba yafaa mwanamume na mwanamke kujichora tatoo. Yafaa kwa mwanamume na kwa mwanamke kujichora tatoo maadamu ni pambo yuajipamba kwenye mwili wake, basi ana haki yeye na mwili wake. Kwa hivyo wao wasema kwamba inafaa mwanamume na mwanamke kujichora tatoo. Walosema hivi nani? Ni Nana Aisha radhiallahu anha na Imamu Adawi, mmoja katika wanavyuoni aliyetoka katika chuo cha Imamu Malik, na ni kauli ya baadhi ya wanavyuoni wa Imamu Malik. Kwa hivyo hiyo ni rai ya pili, inatuambia kwamba inafaa mwanamume na mwanamke kujichora tatoo. Rai ya tatu ni rai ya baadhi ya wanavyuoni waliotoka katika chuo cha Imamu Malik. Wao wanasema, sikiza wasema nini wao. Wao wanasema hii hadithi inayosema kwamba laana Allahu alwashimati walmustawshimat, Mwenyezi Mungu amemlaani yule mwanamke mwenye kuchora watu tatoo na yule mwanamke mwenye kuchora tatoo. Wao wanasema hoja yao wanayosema kwamba hapa laana Allahu, hii laana imekuja, hadha lilkaraha wa laysat litahrim. Hichi kilma cha laana Allahu, amemlaani Mwenyezi Mungu, asema kimekuja tafsiri yake lilkaraha, ni ya makruhu, walakin laysa litahrim, lakini sio kwamba imeharamishwa. Kwa hivyo wanavyosema wanavyuoni, baadhi ya wanavyuoni wa Imam Malik wasema kwamba laana Allahu, laana hapa lilkaraha ni makruhu, yani maana yake ni makruhu, Mwenyezi Mungu yachukia, sio kwamba ameharamisha ama ana laana mtu, la. Tafsiri yao wanasema kwamba ni makruhu, Mwenyezi Mungu anachukia, sio kwamba amelaaniwa na Mwenyezi Mungu yule mwanamke mwenye kuchora tatoo. Kwa hivyo hiyo ndio tafsiri yao ya baadhi ya wanazuoni wa Imam Malik kwamba laana Allahu, laana bimaana alkarahia, ni maana ya kuchukia, sio maana ya laana ama maana ya kuharamishwa. Hiyo ni rai ya tatu ya baadhi ya wanavyuoni wa Imam Malik. Rai ya nne ambayo ndio rai ya mwisho ni rai iliyotolewa na chuo cha Imamu Dhahiri, ambayo Sheikh lao ni Daud bin Ali aliokufa mwaka wa 201, aliozaliwa afwan mwaka wa 201 Hijiria na akafa mwaka wa 270 Hijiria. Huyu Daud bin Ali ndiye mwanzilishi wa chuo cha Al-Dhahiri. Alafu baadaye akaja Ibn Hazm Al-Dhahiri akafanya review katika baadhi ya masala katika chuo kama hicho cha Al-Dhahiri, ambaye Ibn Hazm Al-Dhahiri alikufa mwaka wa 456. Tuwasikilize wasema nini hawa wanavyuoni kutoka katika chuo cha Al-Dhahiri. Wasema rai yao kuhusu masala ya alwashmi katika masala ya tatoo. Wasema kwamba yafaa kwa mume kujichora tatoo, lakini mwanamke ameharamishwa kujichora tatoo. Yani kwa mwanamume inafaa, hana neno anapojichora tatoo kwenye mwili wake, lakini mwanamke ndo aloharamishwa kwamba asijichore tatoo katika mwili wake. Dalili yao ni nini? Dalili yao ni mantiq. Kisikiza hiyo dalili yao ni dalili ya mantiq. Wao wasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema la'ana Allahu alwashimati walmustawshimat. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi yake amesema kwamba Mwenyezi Mungu amemlaani mwanamke mwenye kuchora tatoo na yule mwenye kuchorwa, mwanamke mwenye kuchorwa tatoo. Wao wasema kwamba hapa hakutajwa mwanamume, dhamiri iliyokuja imekuja dhamiri ya kike, ni swighatu taanithi ndo iliyokuja hapa. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema la'ana Allahu alwashimina walmustawshimin, bali amesema la'ana Allahu alwashimati walmustawshimati. Kwa hivyo walotajwa hapa ni wanawake, sio wanaume. Kwa hivyo ni haramu kwa wanaume, kwa wanawake, lakini kwa wanaume ni halali kujichora tatoo. Haya ni maneno ya nani? Ni maneno ya wanavyuoni waliotoka katika chuo cha Al-Dhahiri. Kwa hivyo masala ya alwashmi ama masala ya tatoo yako na rai nne. Rai ya kwanza ni rai ya Jamhurul Fuqaha, wao wamesema ni haramu mutlaq. Na rai ya pili ni ya Nana Aisha na Imamu Adawi wa Malikia na baadhi ya kauli ya Imamu Malikia, wao wasema yafaa kwa mume na mke kujichora tatoo. Na rai ya tatu ni ya baadhi ya wanavyuoni waliotoka katika chuo cha Maliki, wasema kwamba laana hapa imekuja kwa maana ya karaha, kwamba ni kutukia, ni makuruhu, na makuruhu ni kitu ukijifanya hupati madhambi na ukikiwacha hakuna thawabu unayopata. Na ya nne ni ya Dhahiri ambao wanasema kwamba ni halali, yafaa kwa mwanamume kujichora tatoo, lakini mwanamke ndio ameharamishiwa asijichore tatoo. Ndugu Waislamu, hizi rai ni rai za wanavyuoni, sio dini, la, sio rai za dini, la, ni aqwalul fuqaha. Haya ni maneno ya wanavyuoni, na wewe ndugu msikilizaji uko na haki kufuata rai ile ambayo kwamba moyo wako umetulia, moyo wako umekinai na hujja zao, ukafuata. Uko na haki hiyo ya kufuata rai unayoitaka wewe. Ndugu Waislamu, kwa haya insha Allah halqa itakayofuatia tutazungumzia, je, mwenye alochora alwashm, alochora tatoo, je, swala yake ni sahih? Hiyo ndo halka itakayokuja. Na ndugu wasikilizaji, msikose kusikiza halka kama hiyo, mpate faida na mpate kuifahamu dini yenu. Wa astaudiukum Allah alladhi la tadhi'u wadai'u. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ahmaduka rabbi wa asta'inuk wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammad wa ba'd. Ndugu wasikilizaji, tukiwa katika barnamij ya Ifahamu Dini Yako, na kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Katika hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim, an Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhuma qala anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia Mwenyezi Mungu anapomtakia mja wake kheri humfahamisha katika dini, na kila mtu yaitaka kheri kama hiyo ya kuifahamu dini yake, na ndiyo barnamiji yetu tunayoita Ifahamu Dini Yako. Ndugu Waislamu, leo tutazungumzia masala ya alwashm. Alwashmi kwa lugha inayofahamika ni kujichora tatoo. Ni hukumu gani inayozungumzia kuhusu kujichora tatoo? Rai ziliyoko katika masala kama haya ni rai nne. Rai nne? Naam, ni rai nne. Mbona tunaijua sisi ni rai moja tu ambayo iloenea kwa mashekh na hatuambiwi rai nyingine? Basi leo nimekuandalia rai nne kutoka kwa wanavyuoni wetu wa Kiislamu wanaozungumzia masala ya alwashmi, ambao ni kujichora tatoo katika mwili. Na tatoo mwanadamu hujichora kwenye mwili, ikiwa ni maandishi, ikiwa ni picha, hujichora kwenye mwili kwa kutumia zile mashini, ambao mashini zenyewe kuna sheda mashini na laina mashini, hutiwa sindano ndani, alafu kukatiwa na wino ndani ya zile sindano, alafu mtu akachorwa ule mchoro anaotaka yeye katika mwili wake. Haya ndio maswala tutakayozungumzia leo. Rai ya kwanza ni rai ambayo kwamba inayojulikana na iloenea, na imeenea hii rai, utafikiria kwamba ndiyo dini, lakini la, si dini. Hiyo ni rai ya wanazuoni, ni ufahamu wa wanazuoni. Hata hizo rai tatu ambazo nikiongezea na hii itakuwa ni nne, zote ni ufahamu wa wanavyuoni, sio kwamba ni dini. Rai ya kwanza inasema ni rai ya Jamhurul Fuqaha. Jamhurul Fuqaha wao wanasema kwamba yahrumu mutlaqan sawaa kana lirijali au linnisa. Jamhurul Fuqaha katika masala ya tatoo wao wanasema ni haramu mutlaqan sawaa kana lirijali au linnisai, iwe ni kwa mume ama kwa mke. Mke kujichora tatoo ni haramu, na mwanamume kujichora tatoo ni haramu. Wanaosema hivyo ni kina nani? Ni Jamhurul Fuqaha. Na dalili yao ni nini mpaka wakasema hivyo? Dalili yao ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema la'ana Allahu alwashimati walmustawshimat. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kwamba Mwenyezi Mungu amemlaani mwanamke mwenye kuchora tatoo na yule mwenye mwanamke ambaye kwamba anayetaka kuchora tatoo. Kwa hivyo mke mwenye kuchora tatoo na yule mwenye kuchorwa, Mwenyezi Mungu amewalani. Kutokana na hadithi hii ndio Jamhuri Fuqaha wakasema kwamba ni haramu kuchora tatoo mutlaqan. Wao wasema ni mutlaqan, kwamba ni mume haruhusiwi na mke naye haruhusiwi. Lakini sasa hapa hadithi imekuja kwa dhamiri ya kike kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwanamke ndo alolaaniwa na Mwenyezi Mungu mwenye kuchora tatoo, Mwanamke na mwenye kuchorwa tatoo naye amelaniwa. Mume hakutajwa hapa. Kwa nini iwe haramu kwa wote? Jamhuru fuqaha wasema la, ni haramu kwa wote wawili. Innama nisau shaqaiqur rijal, wanaume ndugu zao ni wanawake ndugu zao ni wanaume, kwa hivyo ni wote. Hukumu hii kwa kumetajwa wanawake, la, wamechanganywa pia na wanaume wamo katika hiyo hukumu. Hii ni rai ya jamhurul fuqaha, wasema kwamba kuchora tatoo wao ni haramu. Twende rai ya pili, ambao ni rai pengine wengi wenu hamujisikia rai kama hiyo. Rai ya pili ilitolewa na Nana Aisha Ummul Mu'minin radhiyallahu anha, na ikatolewa rai kama hiyo hiyo na mwanachuoni mkubwa ambaye anaitwa Imamu Adawi, ambaye alotoka katika chuo cha Imamu Malik, na ni kauli pia katika baadhi ya wanavyuoni waliotoka katika chuo cha Imamu Malik. Wanasema nini kwenye rai yao hii? Wanasema kwamba yafaa mwanamume na mwanamke kujichora tatoo. Yafaa kwa mwanamume na kwa mwanamke kujichora tatoo maadamu ni pambo, yuajipamba kwenye mwili wake, basi ana haki yeye na mwili wake. Kwa hivyo wao wasema kwamba inafaa mwanamume na mwanamke kujichora tatoo. Walosema hivi nani? Ni Nana Aisha radhiallahu anha na Imamu Adawi, mmoja katika wanavyuoni aliyetoka katika chuo cha Imamu Malik, na ni kauli ya baadhi ya wanavyuoni wa Imamu Malik. Kwa hivyo hiyo ni rai ya pili, inatuambia kwamba inafaa mwanamume na mwanamke kujichora tatoo. Rai ya tatu ni rai ya baadhi ya wanavyuoni waliotoka katika chuo cha Imamu Malik. Wao wanasema, sikiza wasema nini wao. Wao wanasema hii hadithi inayosema kwamba laana Allahu alwashimati walmustawshimat, Mwenyezi Mungu amemlaani yule mwanamke mwenye kuchora watu tatoo na yule mwanamke mwenye kuchora tatoo. Wao wanasema hoja yao wanayosema kwamba hapa laana Allahu, hii laana imekuja, hii laana imekuja, hadha lilkaraha walaysat litahrim. Hichi kilma cha laana Allahu, amemlaani Mwenyezi Mungu, asema kimekuja tafsiri yake lilkaraha, ni ya makruhu, walakin laysa litahrim, lakini sio kwamba imeharamishwa. Kwa hivyo wanavyosema wanavyuoni, baadhi ya wanavyuoni wa Imam Malik wasema kwamba laana Allahu, laana hapa lilkaraha ni makruhu, yani maana yake ni makruhu, Mwenyezi Mungu yachukia, sio kwamba ameharamisha ama ana laana mtu, la. Tafsiri yao wanasema kwamba ni makruhu, Mwenyezi Mungu anachukia, sio kwamba amelaaniwa na Mwenyezi Mungu yule mwanamke mwenye kuchora tatoo. Kwa hivyo hiyo ndio tafsiri yao ya baadhi ya wanazuoni wa Imam Malik kwamba laana Allahu, laana bimaana alkarahia, ni maana ya kuchukia, sio maana ya laana ama maana ya kuharamishwa. Hiyo ni rai ya tatu ya baadhi ya wanavyuoni wa Imam Malik. Rai ya nne ambayo ndio rai ya mwisho ni rai iliyotolewa na chuo cha Imamu Dhahiri, ambayo Sheikh lao ni Daud bin Ali aliyokufa mwaka wa 201, aliozaliwa afwan mwaka wa 201 Hijiria na akafa mwaka wa 270 Hijiria. Huyu Daud bin Ali ndiye mwanzilishi wa chuo cha Al-Dhahiri, alafu baadaye akaja Ibn Hazmi Al-Dhahiri akafanya review katika baadhi ya masala katika chuo kama hicho cha Al-Dhahiri, ambaye Ibn Hazmi Al-Dhahiri alikufa mwaka wa 456.
Tuwasikilize wasema nini hao wanavyuoni kutoka katika chuo cha Al-Dhahiri. Wasema rai yao kuhusu masala ya alwashmi, katika masala ya tatoo, wasema kwamba yafaa kwa mume kujichora tatoo, lakini mwanamke ameharamishwa kujichora tatoo. Yani kwa mwanamume inafaa, hana neno anapojichora tatoo kwenye mwili wake, lakini mwanamke ndo aloharamishwa kwamba asijichore tatoo katika mwili wake. Dalili yao ni nini? Dalili yao ni mantiq. Kisikiza hiyo dalili yao ni dalili ya mantiq. Wao wasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema la'ana Allahu alwashimati walmustawshimat. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi yake amesema kwamba Mwenyezi Mungu amemlaani mwanamke mwenye kuchora tatoo na yule mwenye kuchorwa, mwanamke mwenye kuchorwa tatoo. Wao wasema kwamba hapa hakutajwa mwanamume, dhamiri iliyokuja imekuja dhamiri ya kike, ni swighatu ta'nithi ndo iliyokuja hapa. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema la'ana Allahu alwashimina walmustawshimin, bali amesema la'ana Allahu alwashimati walmustawshimati. Kwa hivyo walotajwa hapa ni wanawake, sio wanaume. Kwa hivyo ni haramu kwa wanaume, kwa wanawake, lakini kwa wanaume ni halali kujichora tatoo. Haya ni maneno ya nani? Ni maneno ya wanavyuoni waliotoka katika chuo cha Al-Dhahiri. Kwa hivyo masala ya alwashmi ama masala ya tatoo yako na rai nne. Rai ya kwanza ni rai ya Jamhurul Fuqaha, wao wamesema ni haramu mutlaq, na rai ya pili ni ya Nana Aisha na Imamu Adawi wa Malikia na baadhi ya kauli ya Imamu Malikia, wao wasema yafaa kwa mume na mke kujichora tatoo. Na rai ya tatu ni ya baadhi ya wanavyuoni waliotoka katika chuo cha Maliki, wasema kwamba laana hapa imekuja kwa maana ya karaha, kwamba ni kutukia, ni makuruhu, na makuruhu ni kitu ukijifanya hupati madhambi na ukikiwacha hakuna thawabu unayopata. Na ya nne ni ya Dhahiri, ambao wanasema kwamba ni halali, yafaa kwa mwanamume kujichora tatoo, lakini mwanamke ndio ameharamishiwa asijichore tatoo. Ndugu Waislamu, hizi rai ni rai za wanavyuoni, sio dini, la, sio rai za dini, la, ni aqwalul fuqaha. Haya ni maneno ya wanavyuoni, na wewe ndugu msikilizaji uko na haki kufuata rai ile ambayo kwamba moyo wako umetulia, moyo wako umekinai na hujja zao, ukafuata. Uko na haki hiyo ya kufuata rai unayoitaka wewe. Ndugu Waislamu, kwa haya insha Allah halqa itakayofuatia tutazungumzia, je, mwenye alochora alwashm, alochora tatoo, je, swala yake ni sahih? Hiyo ndo halka itakayokuja. Na ndugu wasikilizaji, msikose kusikiza halka kama hiyo, mpate faida na mpate kuifahamu dini yenu. Wa astaudiukum Allah alladhi la tadhi'u wadai'u. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.